Mnatambua kwamba nchi yetu ni kati ya nchi chache sana Afrika Mashariki na Kati ambazo kimsingi zimekuwa wananchi wamekuwa na mapenzi makubwa ya michezo mbalimbali, na tunatambua pia kama serikali kwamba mpira ni ajira na umevuta vijana wengi sana. Hatuna sababu ya kusema kwamba tuache mpira huu wa kikapu, na ni miongoni mwa mpira au michezo ambayo inatazamwa sana na wananchi wengi. Leo mimi nimejumuika pamoja na MMI pamoja na NBA kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja huu ambao wameujenga, na kwa muda wa miaka 3 watakuwa wakiusimamia kuangalia uwanja huu wakifanya ukarabati. Tunawapongeza sana kama serikali kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuinua michezo katika nchi yetu. Na kimsingi serikali pia mnatambua kwamba iko kwenye mpango na harakati ya ujenzi wa shule ambazo zitakuwa zinasimamia, zitakuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo uwepo wa viwanja kama hivi vya wazi, wale vijana ambao watakuwa wanafundishwa kwenye shule zetu ambazo zinajengwa na Dar es Salaam, hasa kwenye wilaya yetu ya Ilala, tutakuwa na shule moja kule Msongola ambao tayari ujenzi wake umeshaanza. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunawaomba kimsingi kama inawezekana watusaidie uwanja huu ambao umejengwa hapa Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ilala. Ni kati ya viwanja 4 ambavyo vimejengwa barani Afrika, na hiki cha hapa leo ni cha 4 kujengwa na hawa wadau ambao wamefanya. Lakini kwa Afrika Mashariki na Kati huu ndio uwanja pekee ambao unakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo niwaalike wananchi wa wilaya ya Ilala, mahali ambapo uwanja kwanza ndio umejengwa.
We're really excited to be here today. This Moet Hennessy in partnership with the NBA and of course the local Tanzanian community. This is an initiative that we started working on quite a while ago. And so of course we're excited to really see it come to fruition today. We call this initiative In the Paint. It's an initiative that Moet Hennessy came up with in partnership with the NBA, where we looked at what can Moet Hennessy, of course, together with the NBA, do to support local basketball communities throughout the world. The initiative that we've rolled out today in Tanzania is the fourth in Africa, after South Africa, Nigeria, Ghana, and this is the first in East Africa.
Ambao sisi tuko pamoja na wenzetu pia klabu ya Old Guards, ila kwa project hii ni sisi Spider ambao tuliomba kampuni ya Heineken itusaidie katika kurekebisha na kuweka mandhari nzuri ya uwanja kama unavyoonekana sasa. Na klabu ya Spider ipo hapa miaka mingi sana. Kwa mfano binafsi na zaidi ya miaka 20 nikiwa nacheza basketball katika uwanja huu, na kwa kipindi chote mazingira ya uwanja huu hayajawahi kufanyiwa marekebisho kama yalivyofanyiwa sasa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa tuna kila sababu ya kushukuru sana kampuni ya Heineken kwa kufanya jambo hili. Kwa sasa hivi hakuna gharama yoyote, na kinachofanyika ni lazima kama ni uwanja lazima kuna utaratibu. Huwezi ukaja ukaleta timu icheze. Kuna watu ambao wapo kila siku wanacheza. Kwa hiyo unatakiwa utoe taarifa ili hata ambao wapo wanacheza kila siku wajulishwe siku fulani kuna wenzetu wameomba watumie uwanja, wanapewa. Ni utaratibu tu, hakuna gharama.